بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ رسلان حفظه الله: والظلال كتب بلغة العصر، بلغة سهلة قريبة، وفيها ما فيها من تعبيرات أدبية وأساليب طلية، وكل هذا يخدع ويغر. Hii fi dhilali al-Quran ya Sayyid Qutb imeandikwa kwa lugha ya kisasa, lugha nyepesi iliyo karibu, lakini ndani yake yaliyomo ndani yake kuna misemo ya kiadab na asalib talia, yani asalib nzuri, mipango mizuri. Lakini yote haya yakhda'u, yanadanganya watu, wayaghurru, na kuwaghuru watu. Fayatalassasu dhalalu shay'an fa shay'an, hii dhalali hii inaiba kidogo kidogo, ila qulubin ghallatin tariya, inaziba na kuingia katika nyoyo zile dhalili, nyoyo zilizo safi. Fama talbasu an takhruja ala al-umma biasyafiha, hazikai kutoka juu ya umma kwa panga zao nyoyo hizo. Kama huwa mushahadun mandhurun, kama jambo hilo linavyoonekana. Wa ila Allahi almushtaka, na ni kwa Allah mashtaka haya. Yani mtu anaposoma hiyo fi dhilali alquran, hatimaye anakuwa ni khariji na kutoka na panga na kuwapiga Waislamu wenzake na kuwaua Waislamu wenzake kutokana na ukhawariji uliomo katika kitabu hicho fi dhilali alquran. Wa min alkhidai walghishi, katika udanganyifu, watadlisi na tadlis, watadlil na upoteshaji na kupoteza watu. An yaqula qailun, ni kusema mtu, fil kitabi akhtaun, katika kitabu hicho fi dhilali alquran kuna makosa. Yambaghi alla nuhdira hasanatihi liajliha, yanatakikana tusiangushe yani mema yake na thawabu zake kwa ajili ya makosa hayo. Fil kitabi akhta, katika kitabu hicho kuna makosa. Yambaghi alla nuhdira hasanatihi liajliha, inatakikana tusiangushe thawabu zake kwa ajili ya makosa hayo. Yani kila mtu anakosea, hii la shaka fihi, la shaka kwamba kila mtu anakosea. Kwa hiyo tusiondoe thawabu zake huyu Sayyid Qutb kwa sababu na kwa ajili ya makosa hayo. Kuna wanaosema hivyo. Qala wa hadha alqailu yuhadhiru min al-akhta'i tahdhiran mujmala, msemaji huyu anatahadharisha makosa hayo kutahadharisha kwa jumla, anatahadharisha hayo makosa kutahadharisha kwa jumla jamala, min ghairi bayani al-akhta'i wa tafsiliha, bila kuyaweka wazi makosa hayo na bila kuyapambanua makosa hayo. Waliannahu akhidhun bimanhaji almuwazanat, kwa sababu yeye amechukua manhaji hiyo ya muwazanat, kupima. Amechukua manhaji hiyo ya muwazanat. Hii ni manhaji ya kihizbi, Hii ni manhaji ya kihizbi ambayo wanasema kwamba watu wale mahizbi walioandika vitabu au wanaozungumza, watu wachukue yaliyo sawa wayawache yaliyo mabaya, wasimkoseshe thawabu yule aliyeandika kwa sababu ya mazuri yaliyomo, lakini pia wachukue yale mazuri wawache mabaya. Hii ni manhaj almuwazanat ambayo mahizbi wanaifuatilia, lakini ahlusunna wanapinga manhaji hii. Ahlusunna wanapinga manhaji hii. Hakuna jambo hilo la muwazanati katika dini kwamba mtu amepotoka, mtu amepinda, halafu uchukue mazuri uyaache mabaya. Hapana, yote anatakiwa usimsikilize, yote huyo anatakiwa usisome kitabu chake. Hakuna kwamba unachukua mazuri unawacha mabaya. Qala albatili Alladhi yati sardu al-adilla ala fasadihi wa butlanihi insha Allahu ta'ala. Huyo anachukua manhaji almuwazanat iliyobatili, manhaji hii iliyobatili ambayo yati sardu al-adilla ala fasadihi wa butlanihi insha Allah, inaleta dalili kuelezea ufisadi wake na ubatili wake insha Allahu taala. Kwa manhaji hii ya muwazanati haipo katika Uislamu. Manhaji hii ya muwazanati haipo katika Uislamu. Katika dalili wanazosema maulama wa sunna kwamba manhaji hii haipo ni kwamba Makuraish walikuwa wakifanya mambo mema, Makuraish walikuwa wakitoa sadaka, Makuraish walikuwa wakifanya mambo mema, lakini ule uovu wao ulionao wa ukafiri hayakuangaliwa mema yao. Kwa hiyo manhaji hii haipo katika Uislamu ya muwazanati, ya kupima mema na maovu, ukachukua mema ukawacha maovu, au ukampa thawabu alafu ukachukua madhambi ukaiondoa. Kwa hiyo manhaji ya muwazanat manhaji ya kihizbi, maulama wameipinga manhaji hii ya muwazanat ambayo ni manhaji batili. Kwa hiyo huyo anayekisifu kitabu hicho anasema hivyo kwamba tusiangushe thawabu zake kwa ajili ya makosa yaliyomo ndani yake, yaani watu wasome, wawache makosa, wachukue yaliyo sawa, lakini hilo jambo hilo halipo katika Uislamu. Wa fil kitabi was sunna at-tahdhiru min kulli inhirafin wa zayghin, katika Qur'ani na hadithi kuna kutahadharisha kila kuacha batil. Inhiraf na zaigh ina maana ya mtu kupondoka na kuacha batil. Kwa hiyo Qur'ani na hadithi zinatahadharisha jambo hilo. Wa fihima al-amru wat-targhib wad-dalalatu ala kulli ma'rufin wa birrin. Pia katika Qur'ani na hadithi kuna kuamrisha na kupendekesha na kufahamisha kila jambo jema, watu wachukue mambo mema. Qala ta'ala, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, na katika tuliowaumba kuna umma ambao wanaongoza kwenye haki na kwenye haki hiyo wanafanya uadilifu. Hum yahduna bilhaqi wa bihi ya'dilun, na katika haki hiyo wanafanya uadilifu. وقال تعالى لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Laula yanhahum arabbaniyun, mbona hawa rabbaniyun na ahbar hawa wakatazi na maneno yao ya madhambi na kula kwao haramu? Labisa ma kanu yasnaun, ni maovu hayo waliokuwa wakiyafanya. Laula yanhahum rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labisa ma kanu yasnaun, mbona hao wakatazi hao rabbaniyun ambao ni watawa wale maulama wao, wal ahbar na wenye elimu katika hao, mbona hao wakatazi wenzao maneno yao ya madhambi na kula kwao haramu? Labisa ma kanu yasnaun, ni maovu hayo waliokuwa wakiyafanya. Waqala ta'ala qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Wakasema qaumu Salih, e Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ulikuwa kwetu ni mtarajiwa kabla ya hii, kabla ya kuja na haya unaotuletea. Hivi unatukataza kuabudu vile ambavyo walikuwa wakiabudu wazee wetu. Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib, sisi tuko katika shaka ya hayo unayotulingania, mambo yanatutia shaka hayo. Kwa nini unatukataza kuabudu vitu ambavyo wale wazee wetu walikuwa wakiviabudu? Waqala ta'ala kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa hao Banu Israil hawakatazani munkar wanaufanya. Labisa ma kanu yaf'alun, ni uovu hayo waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa hawakatazani munkar, wanaofanya munkar wanakaa nao, wanakula nao, wanacheka nao.
Wakalaaniwa kwa sababu ya kutokatazana munkari huo. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran minal ahbar والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. Enyi mlioamini, wengi katika wale wanaovyuoni na watawa wanakula mali za watu kwa batil na wanawazuia watu na njia ya Allah. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale wanaoweka akiba dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawazitoi hizo katika njia ya Allah. Fabashirhum bi'adhabin alim, hao wabashirie adhabu yenye kutia uchungu. Kwa aya hizi zinakataza munkar, zinaamrisha mema na kukataza munkar. Hakuna kuachiliana kwamba huyu kafanya munkar aachiliwe tu, watu wachukue ovu, lile munkar aachiliwe asikatazwe. Hili jambo hili halipo katika Uislamu. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, a'immatul bid'i min ahli al-maqalati al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah au al-ibadati al-mukhalifati lilkitabi was-sunnah fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema wale viongozi wa uzushi katika watu wa makala, maneno yenye ukhalifu Qur'ani na Sunna, aimmatul bid'i min ahli al-maqalati al-mukhalifati lilkitabi was-sunna, wale viongozi wa uzushi katika watu wa makala zinazokhalifu Qur'ani na hadithi, au ilibadati almukhalifati lilkitabi was sunna, au watu wa ibada ambazo zina khalif Qur'ani na Sunna, fa inna bayana halihim, kuweka wazi hali yao, wa tahdhira alummati minhum, na kutahadharisha umma na watu hao, wajibun biittifaqi almuslimin. Jambo hilo ni wajib, ni lazima kwa itifaki ya Waislamu, lazima wabainishwe kwamba hawa wana khalifu Qur'ani na Sunna, hawa ni watu waovu, hawa ni viongozi wa bid'a, ni kadha kadha, mtu fulani na mtu fulani, kwa ajili ya kuwatahadharisha umma. Kwa ajili ya kuwatahadharisha umma, watu waambiwe, umma ujue kwamba mtu fulani ni muovu, mtu fulani ni mtu wa bid'a, mtu fulani hafai, mtu fulani ni hizbi, anapoteza watu. Watu wanatakiwa waambiwe nini wajib, wajibun biittifaqi almuslimin. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, mpaka akaulizwa alimamu Ahmad ibn Hanbal, arrajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au an yatakallama fi ahli albid'a? Mtu ambaye anafunga, anasali, anakaa itikafu, wewe unampenda sana huyu au yule anayewasema watu wa bid'a ndio unayempenda sana? Kama mtu asali, afanye ibada zake, afunga, akaa itikafu, huyu unampenda sana au yule anayewasema watu wa bid'a? Faqala alimamu Ahmad akasema, idha sama wa salla wa atakafa fa innama huwa linafsihi. Mtu akifunga, akisali, akikaa itikafu, hayo ni kwa nafsi yake, anaifanyia nafsi yake, ni mambo mazuri ya ibada, lakini manufaa yake ni ya nafsi yake yeye peke yake. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalu. Lakini mtu anayewasema watu wa bid'a na kuwabainisha watu wa bid'a na uovu wao, hayo ni kwa Waislamu wote, huyu ni bora zaidi anayewabainisha. Huyu anayebainisha watu wa bid'a, manufaa yake yanakwenda kwa Waislamu wengi, lakini huyu manufaa yake ni yeye mwenyewe tu, anayesali, anayefunga, anapata thawabu nyingi. Lakini huyu anayewasema watu wa bid'a, watu wakatahadhari nao, huyu ni bora zaidi, kwa sababu manufaa yale yanawaenea Waislamu. Qala fabayyana anna naf'a hadha 'amun lilmuslimin fi dinihim min jinsi aljihadi fi sabilillah. Akabainisha Imamu Ahmad kwamba manufaa ya huyu anayewaelezea watu wa bid'a, manufaa yake yanawaenea Waislamu katika dini yao, na hii ni katika jinsi ya jihad fi sabilillah. Idh Tathiru sabili llahi wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalik wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin, kwa sababu kuisafisha njia ya Allah na dini yake, wa minhajihi, na njia yake na sheria yake, na kuzuia dhulma za hawa na uadui wao kwa hayo ya kufanyia uadui njia ya Allah na dini yake na sheria yake, kufanya hayo ni wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin, ni wajibu wa kifaya kwa itifaqi ya Waislamu. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haulai lafasada ad-din, walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haulai lafasada ad-din, lau si hawa ambao Allah amewasimamisha na kuwaweka kwa ajili ya kuzuia madhara ya hawa, dini ingeharibika. Walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haulai lafasada ad-dinu, lau si Allah kuwasimamisha na kuwaweka maulamaa wanaozuia madhara ya hawa, dini ingeharibika. Ingekuwa watu hawajui sunna, hawajui manhaj, hawajui lolote, watu wanapotezwa tu, wanakwenda tu na kucheza zefe mabarabarani na nini. Ingekuwa sote tuko kule, ingekuwa sote tuko kule na kukesha maulidini na nini, kwa sababu hakuna anayekataza munkari huu, hakuna anayewabainisha. Wakana fasaduhu a'dhama min fasadi istilai al-aduwi min ahli al-harbi, ingekuwa ufisadi wake ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa maadui kutawala katika watu wa vita. Ingekuwa ufisadi wa hawa ni mkubwa zaidi kwa sababu ni ufisadi wa dini. Maadui wakiingia, huu ni ufisadi wa kidunia tu, lakini hawa ufisadi wao unaharibu nyoyo za watu, unaharibu dini za watu. Qala fa inna haulai idha stawlaw, hawa maadui wa kivita wakitawala, lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din, hawaharibu nyoyo na ile dini iliyo katika nyoyo za watu, illa taban, illa kwa kufuata tu. Wa amma ulaika, ama hao watu wa bid'a, fahum yufsiduna alquluba ibtidaa, hao wanaharibu nyoyo kwa mwanzo tu. Mwanzo mtu moyo wake unaharibika, unakuwa mgonjwa, unawacha sunna, unafuata bid'a, unawacha tauhidi, unafuata ushirikina. Kwa hiyo hao wanaharibu nyoyo, ubaya wao ni mkubwa zaidi kuliko maadui wa kidunia. Qala wa a'da'u ddini naw'an, maadui wa dini wako sampuli mbili, alkufaru walmunafiqun, makafiri na wanafiki. Hawa ni maadui wa dini. Wa a'da'u ddini naw'ani, alkufaru walmunafiqun. Waqad amara Allahu nabiyahu sallallahu alayhi wasallam bijihadi taifataini, Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuwapiga jihadi haya makundi mawili, makafiri na wanafiki. Fi qawlihi ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alayhim, ewe mtume wapige jihadi makafiri na wanafiki na wafanyie tashdid, wafanyie mkazo. Fi ayataini min alquran, Tauba na Tahrim, aya mbili za Qur'ani imekuja aya hiyo. Fa idha kana aqwamun munafiqun yabtadi'una bid'an tukhalifu alkitaba wayalbisunaha ala nnas walam tubayyan linnasi fasada amru alkitab wabudila ad-dinu. Ikiwa watu ni wanafiki halafu wanazusha uzushi ambao una khalif Quran, wayalbisunaha ala nnas, wanawatatiza watu kwa uzushi huo, walam tubayyan linnas, na watu wasibainishiwe, fasada amru alkitab, hapo jambo la Qur'ani litaharibika. Wabudila dinu, dini itabadilishwa, kama fasada dinu ahli alkitabi qablana, kama ilivyoharibika dini ya ahlul kitabi waliokuwa kabla yetu, bima waqaa fihi, kwa yaliyotokea ndani yake, min at-tabdili alladhi lam yunkar ala ahlihi, kubadilisha ambako hawakukatazwa watu wake, wakawachwa mpaka dini ikabadilika, mpaka kitabu cha Allah kikabadilishwa.
Taurat na Injil. Wa idha kana aqwamun laysu munafiqin lakinnahum sama'una lilmunafiqin qad iltabasa alayhim amruhum hatta dhannu qawlahum haqqan wa huwa mukhalifun lilkitabi wasaru du'atan ila bid'il munafiqin. Wakiwa watu si wanafiki, lakini wao wanawasikiliza wanafiki. Qad iltabasa alaihim amruhum, jambo limetatiza, jambo lao limetatiza kwao, mpaka wakadhania kwamba maneno yao ni haki, wakadhania kwamba maneno yao hao wanafiki ni haki. Wa huwa mukhalifun lilkitab, na hali maneno yao yana khalif Qur'ani. Wasaru du'atan ila bid'il munafiqin, wakawa ni walinganizi wa uzushi huo wa wanafiki. Kama qala ta'ala, law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Hawa mashia sasa hivi, kuna watu wanaona ni ukweli ule. Kuna watu wanaona ni ukweli ule wanaofanya wale na maandamano, manake wanahuzunika kwa Hussein. Kuna watu wanaona ni ukweli, wanawasapoti mashia na kusema mashia ni ndugu zetu. Ndio haya anayoyasemea shekhe hapa. Hatta dhannu qawlahum haqqan, mpaka wakadhania maneno yao ni haki, kumbe yana khalif Qur'ani. Wasaru du'atan ila bid'il munafiqin, wakawa ni walinganizi wa uzushi hawa wanafiki. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Lau wangetoka kwenu wasingekuzidishieni nyinyi isipokuwa upotevu tu. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lakum, wanakutakieni fitna na nyinyi, wa fikum, na kuna katika nyinyi wanaoyasikiliza maneno yao. Idhan fala budda aidan min bayani hali haula, lazima iwe wazi hali ya hawa. Bali alfitnatu bihali haulai a'zam, bali fitna kwa hali ya hawa ni kubwa zaidi. Fa inna fihim imanan yujibu muwalatahum. Hawa wapi hawa watu wa bid'a? Sasa amerudi kwa watu wa bid'a, lazima ibainishe hali yao, hali ya hawa. Fitna kwa hali ya hawa ni kubwa zaidi, kwani fihim imanan yujibu muwalatahum, kwani kwao kuna imani ambayo inawajibisha muwalatahum, kuwapenda. Maanake wako misikitini wanaswali na Waislamu wa sunna. Waqad dakhalu fi bid'in min bid'il munafiqin allati tufsidu ad-din, wameingiza uzushi katika uzushi wa wanafiki ambao unaharibu dini. Fala budda min at-tahdhiri min tilka albid'a, lazima kuzitahadharisha bid'a hizo. Wa in iqtadha dhalika dhikrahum wa ta'yinahum, hata ikihukumu hilo, ikitaka hilo kuwataja na kuwabainisha, kuweka wazi, wawekwe wazi. Bal walau lam yakun qad talaqaw tilka albid'a an munafiq, hata kama hawakuchukua bid'a hizo kutokana na mnafiki, lakin qaluha dhannina annaha huda, lakini wamezisema bid'a hizo hali ya kudhania kwamba ni muongozo sahihi, wa annaha khairun, na kwamba bid'a hizo ni khairi, wa annaha din, na kwamba ni dini bid'a hizo. Walam takun kadhalika lawajaba bayanu haliha, kama si hivyo lazima kuweka wazi hali zao hao, hali za hizo bid'a, na kubainisha hali zao kwamba sio sawa wanaoyafanya, sio sawa wanayoyasema. وقال الإمام أحمد رحمه الله وقد سئل عن رجل استمر على ترك الوتر. الإمام أحمد رحمه الله aliulizwa kuhusu mtu anaendelea kuacha witri, witri ile ya usiku, anaendelea kuacha witri. Qala hadha rajulu su, huyu ni mtu wa uovu. Iyaka an tattabi'a shaykhan yaqtadi binafsihi, tahadhari Kumfuata shekhi ambaye anaifuata nafsi yake. Wala yakunu lahu imamun yazi ilayhi ma yad'uka ilayhi, na hawi na imamu kiongozi ambapo anayenasibishia kwa kiongozi huyo yale ambayo anakulingania. Wala yakunu lahu imamun yazi ilayhi ma yad'uka ilayhi, shekhe huyo ambaye hana imamu ambaye yazi ilaihi anamnasibishia hayo anayokulingania yeye. Wayattasilu dhalika bishaykhin an shaykhin ila rasuli sallam, na anaunganisha hilo kwa shekhe kutokana na shekhe mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Elimu inatakiwa hivyo, iwe na shajara, kupikia kwa shekhe, yule shekhe naye amekuwa kwa shekhe mwingine, shekhe mwingine, mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafahamu haya tunayoyachukua na tunayoelezea yote ni maneno ambayo yanatoka kwa mashekhe mpaka kwa maulama mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo inavyotakiwa, ndivyo inavyotakiwa. Useme jambo umelipokea kwa shekhe, shekhe naye amepokea kwa shekhe wake mpaka kufikia hiyo, ndiyo elimu iliyo sahihi. Qala Allah Allah athiqata bil ashkhasi dhalalun, mcheni Allah, mcheni Allah, kuwategemea watu ni upotevu. Warukunu ila al-ara ibtida'un, na kutegemea ya maoni pia ni uzushi. Alinu walintibau fi tariqati ma'a sunna ahabbu ilayya min alkhushuna walinqibadhi ma'a albid'a, ulaini na ile kufuata katika njia sahihi pamoja na sunna, hili nalipenda sana kuliko ule ugumu walinqibadhi ma'al bid'a, na kujifunga na uzushi. La tataqarrabu ila Allah ta'ala bilimtina'i mimma lam yumna minhu, usijikurubishe kwa Allah kwa kujizuia jambo ambalo halijazuiliwa. La tataqarrabu ila Allah ta'ala bilimtina'i mimma lam yumna minhu, usijikurubishe kwa Allah mtukufu kwa kujizuia jambo ambalo halijazuiwa. Wewe hufanyi jambo ambalo halijazuiliwa kufanya, wewe hulifanyi. Kama la tataqarrabu ilayhi bi'amali ma lam ya'dhan fihi, kama usivyojikurubisha kwa Allah kwa kufanya amali ambayo hajairuhusu. Allah hajairuhusu amali hiyo ya bid'a, wewe unaifanya. Allah ameruhusu amali, wewe huifanyi. Yani unafanya bila aksi, kinyume ya ile amali inayoruhusiwa kufanya wewe huifanyi, amali ambayo hairuhusiwi kufanya wewe ndio unaoifanya. Hayo yote hayatakii kwa sababu ya kufuata watu ambao hawana usawa katika elimu zao, hawana usawa, ni watu wa kufuata akili zao, ni watu wa kutia maoni maoni katika dini. Hayo yote hayatakiwi. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, maneno ya Ibn Sirin rahimahullah. Elimu hii ni dini, waangalieni wale ambao mnachukua dini yenu, kwa si mtu kusoma tu kwa mtu yoyote. Tumalizia fakra hii. Waqala Abu Salih al-Farra hakaitu li Yusuf ibn Asbat an Waki'in shay'an min amri al-fitan, nilimzungumzia Yusuf ibn Asbat kutokana na Waki' jambo fulani katika mambo ya fitna. Faqala dhaka yushbihu ustadhahu, akasema huyo anafanana na mwalimu wake, yani al-Hasan ibn Hayy. Faqultu li Yusufa ma takhafu an takuna hadhihi ghiba, nikamwambia huyu Yusuf ibn Asbat, huogopi hiyo kwamba ni ghiba unamsengenya? Faqala lima ya ahmaq, kwa nini wewe mjinga? Ana khairun lihaulai min abaihim wa ummahatihim, mimi bora kwa hawa kuliko baba zao na mama zao. Ana anha nnasa an ya'malu bima ahdathu, mimi nawakataza watu kufanya hayo walioyazusha. Fatattabi'uhum awzaruhum, zisije zikawafuata madhambi yao, yasije yakawafuata. Mimi nawakataza watu kufanya haya walioyazusha hao, fatattabi'uhum awzaruhum, halafu madhambi yao yakawafuata. Waman atrahum kana adarra alaihim, waman atrahum Kana adharra alaihim, yani mwenye kuwasifu hao anakuwa ni mwenye kuwadhuru sana hao, mwenye kuwapituka mpaka katika kuwasifu. Kana adharra alaihim, anakuwa ni mwenye kuwadhuru watu hao wa bid'a. Waqala Abu Idris al-Khawlani, ala inna Aba Jamila la yu'minu bilqadar. Abu Jamila haamini qadar, fala tujalisuhu, msikae naye. Ala fahamuni, inna Aba Jamila la yu'minu bilqadar, huyo haamini qadar, fala tujalisuhu, msikae naye. Waqala Ismail ibn Ulayya, qala Sa'id ibn Jubair ghayra sa'ilihi wala dhakiran dha kullahu la tujalisu talqan, yani li'annahu murji. Amesema Sa'id ibn Jubair, ghaira sailihi, si mwenye kumuuliza, wala dhakiran dha kullahu, wala mwenye kuyataja haya yote. Akasema la tujalisu talqan, msikae na huyu Talq, yani liannahu murji, kwa sababu yeye ni murji. Msikae na Talq kwa sababu yeye ni murji, haamini hizi amali njema. Murji ni wale ambao wasema hizi amali hizi hazina faida, muhimu ni imani tu, lakini hakuna haja ya kusali, hakuna haja ya kufunga, hakuna haja ya kusoma. Imani tu, wewe ukimwamini Allah basi moja kwa moja inatosha, bila kufanya amali yote njema. Hawa ni murjia. Kwa hiyo msikae na hu Talq, innahu murjiun, huyu ni murji. Fahadha mawqifu ahli sunnati wal jamaa min ahli albid'a. Haya ni mawqif na msimamo wa ahli sunna kwa watu wa bid'a. Wa huwa wadhihun la ghumudha fihi, msimamo huu uko wazi, hauna kujificha. Hazimun la tamyi'a mahu khalisun la mudahanata fihi, ni msimamo ambao ni hazimu wajid wa usawa na ukweli na uhakika. La tamyi'a mahu, hakuna tamyie ile kulainisha pamoja na msimamo huu. Khalisun, msimamo uko safi. La mudahanata fihi, hakuna kupaka mafuta, hakuna kupaka na mafuta kwa hawa watu wa bid'a. Kwa msimamo hii ni misimamo imewekwa na Ahlusunna wal Jamaa kwa hoja hizi na dalili tofauti na adhabu hizi zilizowekwa mbalimbali kupewa hawa watu wa bid'a. Haya yanatakiwa watekelezwe bila kuwafanyia mudahana wala mujamala hawa watu wa bid'a. Allahu a'lam.